Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zanguni wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu, hapa tuko tunachanganya dawa ya mvuto kwa ajili ya kuondosha mabalaa mbalimbali katika miili, na dawa zenyewe kama mnavyoziona ndio hizi hapa. Hii ndio ile bonge la mvuto, jarabu kabisa, babu kubwa. Umeona? Ndio hiyo. Tuendelee. Hapa mchanganyiko wa hizi dawa ni mkubwa mno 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 mno. Nadhani mnaona hapa kuna chumvi ya mawe, kuna harititi, kuna kibiriti upele, kuna mawaridi, unaona, kuna halmar, kuna hii mnaita giligilani, kuna hizi za mvuto, kuna kitunguu saumu. Yani ni mjarabu mjarabu wa hatari huu, atakayeukosa atajilaumu. Usikubali ikakupita hii, usikubali kabisa. Hii ni hatari hatari mno. Huu mjarabu usikie, usikie huu mjarabu usikie, ndugu zangu. Tukishachanganya hivi, tukimaliza tunapeleka mashineni inasagwa. Baada ya kusagwa ndio tunachanganya tena na mivuto mingine. Jarabu kabisa, jarabu kabisa kabisa kabisa. Mashaallah, alhamdulillah. Unaona kama mnavyoona, naendelea milindaoni
Je,
Umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255715524 946 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, huu ndio ule mjarabu wetu, ile dawa ya mvuto mkali sana ambayo inaitwa NURANIYAH. Hapa tuko tunaichanganya, tunatia matirio. Ni mjarabu wa hatari wa hatari wa hatari. Hii mnaiona hii, hii mnaiona hii ambayo nimeitia kwenye chupa ya maji. Hii ni mchanganyiko, mashaallah. Hapa ndio tunachanganya dawa yetu. Jarab kabisa, jarab kabisa, mjarab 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 jarab.
Huu ni mjarabu hatari, huu ni mjarabu wa hatari kabisa kuhusu mambo ya mvuto, bahati, kuondoa nuksi, mikosi. Hapa ndio pahala pake hapa. Kwa wale mliotatizika na hayo mambo, unatafuta kazi muda mrefu hupati, basi tumia NURANIYAH kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata kazi na mambo yako yataenda vizuri kabisa bila shaka yoyote. Katika vipindi vilivyotangulia nilielekeza na kuonyesha namna ya uchanganyaji na dawa ambazo zinazotumika. Unaona? Kwa hiyo hapa kama mnavyoona tuko tunachanganyia, yaani tushaichanganya ya unga hii. Sasa kinachobaki tunaongezea ile mchanganyiko wa mafuta ya Binti Sudani, marashirozi, maana ndio tumechanganyia kwenye chupa. Kwa baada hapo tutakuwa tunamimina tu kama vile unavyoona chupa zilizobakia hizo hapo mbili za marashirozi na nani nini. Hii ni box ya Binti Sudani ile grade 1 ile, umeona. Alafu na hizo ni chupa za hizo hapo kwenye mfuko ni chupa za nani, marashirozi. Unashaona ndugu yangu, kwa hiyo uliotatizika na hayo masuala ya nuksi mikosi, basi nakushauri tumia mjarabu huu, hayo matatizo yataisha inshallah. Na wewe uliotatizika unatafuta kazi, mpaka kule kutafuta kazi ndio imegeuka kuwa ni kazi. Oh, ondoa shaka, tumia mjarabu wetu hapa NURANIYAH, mambo yako yatanyoka kabisa, wala usiwe na shaka. Mara nyingi mi huwa napenda kuelekeza na kuelimisha upande wa tiba, japo katika vituko ambavyo vishawahi kunitokea ni vile kumfundisha mtu ambaye nanyi mnamfahamu, kumfundisha tena nimfundishe tu, aliomba nimfundishe, nikamfundisha mti mkuu. Sasa nilivyomfundisha mti mkuu, akaanza kuwadanganya watu kwamba amefundishwa na maiti, eti amefundishwa na maiti, maiti yenyewe inaitwa Mlagalasi. Pia akaendelea kuongopea watu kwamba mti mkuu unapatikana Iringa. Subhanallah. Sasa uongo uliopitiliza ni mtihani kabisa, na ameendelea kuwatapeli wengi, kuongopea wengi, kuwadhulumu wengi. Na mimi nitakuwa nakujuzeni kila kukicha, kila uchwao kwamba mtu huyu ni tapeli aliyekudanganyeni kwamba ametapikiwa kwenye gari sio na mzee Malagarasi akiwa ametoka Dar es Salaam. Huyo ni tapeli na muongo mkubwa sana. Na cha ajabu sasa hivi Mwenyezi Mungu amempa hatua, ameenda kuzuru nyumba yake katika ibada ya Umra na kwenda kulizuru kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amerudi anaendeleza uongo ule ule, mtihani kabisa. Ndio mthibitishe na mjue kwamba huyo mtu ni tapeli kweli kweli, tapeli aliyekubwa. Sasa hivi anakudanganyana na kuambieni kwamba kuna mti mkuu plus. Angalia ni msije kumkalizwa ambao nyewe bado hamjalizwa, sababu wengi wamelizwa, wengi kweli kweli amewaliza sana. Kwa hiyo na nyie na kutahadharisheni, angalieni, angalieni Msije mkaenda akawaliza. Japo watu wengine nikikufungueni masikio na macho kuhusu utapeli anaofanya huyo anajiita mwanafunzi wa maiti, wanakasirika. Ho, ni hatari. Na kibaya zaidi, kuna watu wanafahamu kuwa huo ni uongo, anaendelea kuwaongopea watu na kuwatapeli watu, na bado wanaendelea kuuzagaza huo uongo na kuusambaza. Jamani, Mwenyezi Mungu amekataza hayo mambo. Innal ladhina tuhibbu an tashia alfahishata fi ladhina amanu walahum adhabun alim, hakika wale wanaopenda uovu na uchafu wenyewe waumini, kwa hakika wana adhabu kali na mbaya kwa Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa hiyo acheni kusambaza uongo, acheni kusambaza huo uovu wanaofanya huyu anajiita mwanafunzi wa nani, wa mzee Malagarasi, yani kwamba yeye mwalimu wake ni maiti. Sasa kwa nini maiti wasitoke makaburini wakaja kuwafundisha watu? Iweje wewe ndio wewe umefundishwa wewe na maiti? Mtihani sana. Kwa ndugu zangu, nakushaurini mchukue tahadhari kubwa kuhusu huyo najiita mwanafunzi wa mzee Malagarasi, mwanafunzi wa maiti. Na tulimfundisha dawa moja tu, mti mkuu. Tukamfundisha mafuta yake, tukamfundisha unga wake, tukamfundisha gome pale linapopatikana, namna inavyotumika. Kaanza kusema kwamba amefundishwa na maiti. Sasa ndio huwa najiuliza, laiti ningemfundisha ngaka, si ndio angesema amefundishwa na ibilisi? Hatari sana ndugu zangu, huyu mtu ni hatari mno. Tuendelee na darasa letu na somo letu. Ndugu zangu, ni dawa kwa wale ambao wanatatizika na matatizo mbalimbali ya nuksi, mikosi, hasadi, na kwa wale ambao mambo yao yameenda vibaya. Kwa mfano, nyinyi mnaofanya biashara kwa mamalishe, basi kwa mamalishe wale ambao wanafanya biashara ya moto, yani maana wanapika pika, unachukua kiasi unatia kwenye jiko lako ile moto, unatia manuizi, alafu nyingine kama unaweza kupata ubani au udi ule wa chenga, udi wa kijito, ukauponda ponda ukapata kama vile unga, ukachanganyia, ukawa unachoma kwa manuizi. Mambo yataenda vizuri sana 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 sana, wala usio na shaka sana kabisa. Na wengine tumieni kukoga dawa hii, kisha koga pia unachanganya mafuta unajipaka. Oh, mambo yatakaa sawa kabisa, wala usiwe na shaka, wala usiwe na shaka. Hii ni jarabu kabisa, best kabisa. Na hapa hii ambayo tuko tunaitayarisha sasa hizi, tumechanganya takribani dawa zile best 29. Yani zile best kabisa 29. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni mvuto mkali sana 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 sana. Kwa waliotumia wanaijua. Kwa wewe ambao hujatumia, hebu njoo ofisini uchukue ukatumie uone faida zake. Utafurahi wewe mwenyewe na NURANIYAH. Mashaallah, alhamdulillah. Hii ndio mujarabu. Hii NURANIYAH ni mujarabu wa hatari. Unajua hatari? Mujarabu kweli kweli. Tumia kukoga, changana mafuta, jipakae. Wewe ambao mji wako haupati wageni, hautembelewi na wageni, chukua NURANIYAH, unaweza kutia katika maji moto alafu ukafungua, yaani maji unayachemsha ikiwa ni katika chombo umefunika, alafu unapeleka ndani, labda sebuleni au chumbani kwako au barazani ndani, unatia hii dawa kama kijiko kimoja, ukishatia, afu ndio unafunua ile dawa, yale maji sasa, kule mvuke unabaki unazagaa ndani, kuondosha vitu vibaya na kuleta nuru.
na mvuto katika nyumba. Pia hata katika duka tumia kuchoma kwa kuchanganya na udi au kwa kuchanganya na ubani au udi wa chenga au udi wa kijiti, utaangalia upesi wako ni upi. Umeona? Utastaajabu, utaona mambo yanavyokuwa na mabadiliko katika shughuli zako, katika kazi zako. Utaona wewe mwenyewe. Fanya hivyo, fanya ndugu yangu, utakuja kuleta mrejesho. Hii ni dawa ambayo tumeitayarisha baada ya kuona watu wengi wanataabika sana, wengine wametapeliwa na huyo anayejiita mwanafunzi wa maiti Malagarasi. Kwa hiyo tukaona tukutayarishieni dawa ambayo ni bora, best, mjarabu kwa ajili ya kuondosha hayo matatizo. Kwa nakushauri mtumie dawa hii, utakuja kuona maajabu ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliyoweka katika hii miti kiutendaji. Mashaallah, alhamdulillah. Kwa ndugu zanguni, tutaendelea kujuzana kuhusu matibabu mbalimbali kama vile nilivyokuahidini. Muda si mrefu inshallah nitakujuzeni dawa ambayo inayotibu maradhi matano kwa wakati mmoja, ikiwemo busha, ngiri, ile ngiri henia ile, ikiwemo matatizo ya kufunga choo, ikiwemo kwa wanaume ile tatizo la kukosa nguvu za kiume, pamoja na tatizo la kibofu cha mkojo kama nasumbua sumbua mkojo kupatikana uzuri na nini, pamoja na tatizo la tumbo kama na yenyewe linasumbua sumbua. Nimekuahidini kwa muda si mrefu inshallah nitakujuzeni. Kwa leo kwa kufikia hapa ni kwa wageni, kwa billahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.